Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii kutokea nchini Kenya WILLY PAUL amejitapa kupitia kwenye Insta story yake ya kuwa yeye ndiye msanii pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye ana wimbo namba 1 kutokea Afrika Mashariki ambao ulifanya vizuri ama umefanya vizuri sana kimataifa kuliko msanii yoyote. Kupitia Insta story aliandika hivi: msanii pekee ambaye ana wimbo bora kimataifa kwa hapa East Africa si mwingine bali ni mimi, na wimbo wenyewe ni I Do, akimaanisha wimbo ambao ulitoka miaka 5 iliyopita alioshirikiana na Alaine, na kazi ya kufanya vizuri sana kwa hapa East Africa, hasa kwa kuzingatiwa kwenye mataifa karibu yote, kutisha kwa kupigwa kwenye maharusi, kwenye mainstream radios and TV, lakini pia hata upande wa YouTube kazi ina watazamaji wengi ukilinganisha na kazi zake zote kwenye library ya kimuziki ya msanii WILLY PAUL. Sasa kwenye mwendelezo akasema kwamba hii ni kazi ambayo ilichezwa duniani kote na wimbo ambao unafuata kwa kufanya makubwa ni You, akimaanisha kazi yake mpya hii ambayo amemshirikisha Gucci, msanii wa Nigeria, na kusema kuwa namaanisha ninachokisema na wengine waimbe tu kizungu, haiwezi kusound kama Kiswahili sana, na Mungu atakumbusha, na kumaliza na hashtag ya You. Ni nadra sana kumsikia msanii WILLY PAUL akijitapa kama hivi kupitia kazi zake ambazo amezitoa siku za nyuma na kufanya vizuri, lakini hii leo ameamua kuwachangamsha mashabiki zake kwa hiki ambacho amekisema. Je, kwa mtazamo wako, vile ambavyo I Do kazi ya msanii huyu ilifanya vizuri sana kwa kipindi chake, vipi unaipa mamlaka kama miongoni mwa kazi ambazo ni za kimataifa kutokea hapa Afrika Mashariki, ama kama yeye mwenyewe alivyosema ndio kazi pekee ya msanii kutokea Afrika Mashariki ambayo ni global? Shusha comment yako hapo na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and my GN.